Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa asbabu lhidaya, imma ilmun yusilu bihi ila alhaqi au hadin yadulluhum ilayhi au kitabun yuthiqu bihi yahdihim ilayhi. Asbabu lhidaya, sababu za kuongoka. Asbabu lhidaya, sababu za kuongoka au kufikia malengo ni hizi zifuatazo: imma ilmu, imma elimu, uwe na elimu, si elimu tu, elimu ambayo yusilu bihi ila alhaq, ambayo itamfikisha kwenye haki. Maana kuna watu wana elimu lakini wana elimu haziwafikishi kwenye haki. Kuna watu wana PhD, wengine sijui ni profesa, lakini makafiri tupo, wengine ni wanafiki, wengine ni waasi. Kwa hiyo elimu zao haziwapeleki kule kwenye haki, na ile inakuwa sio elimu. Ndio maana ukisoma definition ya elimu, sawa definition ya neno al-ilmu wanatoa aina mbili. Al-ilmu maana yake kilugha, maarifatu shay'i ala ma huwa alayhi, ni kukijua kitu vile kilivyo, ndio inaitwa na elimu. Unakijua kitu vile kilivyo ndivyo unavyokijua. Lakini elimu kwa maana ya kisheria, maarifatullah, ni kumjua Allah, wa maarifatu nabii, kumjua na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa maarifatu dini lislami bil adilla, na kuijua dini ya Kiislamu tena kwa dalili, kwamba unajua kwamba hili dalili yake ni hii, hili dalili yake ni hii, hili dalili yake ni hii. Hiyo ndio elimu. Kwa hiyo elimu kwa maana ya kisheria ni sababu mtu ya kuongokewa, kuwa na elimu ambayo yusilu, itamfikisha bihi elimu hiyo ila alhaki, kwenye haki. Hilo la kwanza. Au hadi, au apate muelekezaji. Hadi ni ule anayekukamata mtu au kipofu haoni, anamshika mkono kumpeleka, ndio hadi. Sawa eh? Awe na elimu hiyo moja. Pili, au hadi, awe na mshika mkono wa kumshika mkono, ambaye huyu hadi yadulluhum, ambaye atawafahamisha ilaihi, kwenye hiyo haki yenyewe, kwamba kama huna elimu basi upate mtu akushike mkono akuelekeze, bwana we, twende, pita hapa, pita hapa, mpaka ufike pale kwenye haki yenyewe. Hizo ni katika sababu. Lakini au kitabin, au awe na kitabu ambacho kitabu hichi yuthiqu bihi, ambacho anakiamini, kitabu ambacho madha anakiamini, yuhdihim ilaihi, ambacho kitawaongoza kitabu hicho. Haya matatu ni asbabil hidayah. Alilmu, asbabul hidayah, sababu za kuongoka. Imma ilmun, imma ni kuwa na elimu ambayo yusilu bihi, itamfikisha elimu hiyo ila haki, kwenye haki, au hadi, au apate mshika mkono, yani wa kumuelekeza, yadulluhum ilai, ambaye yadullu, atawafahamisha ilai, kwenye hiyo haki, au kitabi yuthiqu, au awe na kitabu ambacho anakiamini madhubuti bihi, yahdihim ilaihi, kiwaongoze kitabu hicho, waongozwe kwenye hicho kitabu. Hapo ni sababu za mtu kupata uongozi. Lakini pili, alkibru khuluqun, kiburi ni tabia ambayo yamna'u min at-tawfiki lilhaq. Kiburi ni tabia ambayo inamzuia mtu asiafikishwe kuipata haki. Shakuwa una kiburi, basi haki huwezi kuifika, hata kama waiona ile, lakini ndio kiburi, basi inakufanya sababu ya kutokuwafikishwa. Huwezi kuwafikishwa kuipata haki kwa sababu ya kiburi. Alkibru, kiburi, khuluqun, ni tabia mbaya ambayo yamna'u min at-tawfiki lilhaqi, inamnyima mtu, inamzuia mtu kutokuwafikishwa katika haki. Lakini tatu, Min adlillahi, katika uadilifu wake Allah, annahu la yuaqibu, Allah si mwenye kuadhibu illa ala dhambi, isipokuwa anaadhibu kwa juu ya makosa, kwamba mtu kafanya kosa ndio anamwadhibu. Ndio anasema la laisa bidhallami lilabidi, yeye si mdhulumuji wa mja, haadhibu ila kuna kosa ndio anakuadhibu. Kama huna kosa hakuadhibu. Min adlillahi, katika uadilifu wa Allah, annahu la yuaqibu illa ala dhambi, Allah haadhibu ila kuwe na dhambi, kuwe na kosa limefanywa ndio adhibu. Lakini mwisho kabisa, Allahu nasiru nabiyahu, aya zinaonyesha kwamba Allah ni mwenye kunusuru nabii wake, atamnusuru tu, wa dinahu, na dini yake atainusuru tena, walau kariha alkafiruna, hata makafiri wachukie, Allah dini yake na nabii wake atamnusuru, atampa msaada. Allahu nasiru nabiyahu, Allah atamnusuru, atamtetea nabii wake, wa dinahu, na ataitetea dini yake hata watu wakiacha kuzitetea hizo tena, walau kariha alkafiruna, hata wakichukia makafiri, Allah atatetea. Yani hii ni sawa sawa na ile aya Allah aliyosema, asema in lan tansuruhu faqad nasarahu Allahu thaniya ithnaini idh akhrajahu alladhina kafaru idh huma fil ghar idh yaqulu sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Anasema ila tansuru, ikiwa nyinyi mtashindwa kumtetea Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi faqad nasarahu Allah, Allah yeye ameshamtetea na kishamnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomfukuza makafiri kutoka Maka, akawa ni mwenye kukimbia kwenda Madina, ukimbizi ule, basi Allah alimnusuru. Idh huma fil ghari, wakiwa thania ithnain, wakiwa wawili tu, yeye na Abubakar peke yao, Allah aliwanusuru na akawatetea. Idh huma fil ghar, walipokuwa pangoni. Idh yakulu li sahibihi, alipomwambia rafiki yake, inna Allaha maana. Abubakar, usipate shida, usipaparike, Allah yuko nasi. Usihuzunike, Allah yuko nasi. Allah alimnusuru. Kwa hiyo anasema Allah atanusuru tu dini yake, atamnusuru mtume wake, hata makafiri wakichukia, Waislamu wakiona wakae kitako, wasitetee dini, Allah ataitetea dini yake. Wallahu a'lam. Inshallah tufikeni hapo. Kama kuna maswali tuulize. Sheikh, una kalamu? Sheikh, samahani, naomba mimi hapa nimeiacha. Chukua hivi sasa. Basi nishatoka. Jazakallah. Naam. Hamna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.